E bwana, unachokiona hapo ni nchi ya Nepal. Bila shaka dunia imesimama na reforms kwenye nchi mbalimbali. Tumeshuhudia Kenya wakifanya maandamano ambayo yalitikisa Afrika na dunia kwa ujumla, lakini kuishia hapo, Indonesia pia wakafanya maandamano makubwa mpaka rais wao akajiuzuru. Haikuishia hapo, Indonesia wakafanya hivyo na mataifa mbalimbali huko duniani wakafanya, na wakati huu ni nchi ya Nepal. Kinachofanyika Nepal wakati huu ni hatari kweli kweli, huwezi amini. Waziri mkuu wa nchi hiyo ameweza kujiuzuru baada ya maandamano makubwa yaliyofanyika na wananchi wa nchi hiyo. Maandamano yao yamekuwa ni hatari kuliko kawaida. Wamechoma bunge, lakini pia na magari yote yaliyokuwepo pale bungeni yamechomwa. Baadhi ya vitu vya serikali vingi vimeweza kuchomwa kwa sababu ya wananchi hawariziki na uongozi uliopo madarakani. Bila shaka inaweza ikawa hii miaka ndiyo miaka ya ukombozi mwa nchi nyingi sana duniani baada ya Afrika Traore kuchukua nchi ya Burkina Faso na kutikisa Afrika, Kenya pia kufanya maandamano Gen Z ambayo itikisa dunia kwa ujumla, lakini sasa hivi manchi kutoka Uarabuni yameamua kuamka na kufanya maandamano ambayo bila shaka yanatikisa kweli kweli. Nepal hawataki utani mpaka wakati huu bunge limeteketea, majengo makubwa ya serikali yanateketea kwa moto, magari yanateketea. Bila shaka nchi ya Nepal vijana wameamua, mpaka waziri mkuu wa nchi hiyo ameamua kujiuzuru kwa sababu ya ghasia na maandamano makali yanaendelea nchi hiyo. Bila shaka kama kiongozi yeyote akutana na ghasia namna hiyo hawezi kunyamaza, ni lazima angechukua uamuzi huo wa kujiuzuru. Haya matukio unayoyaona hapa ni matukio machache tu, lakini kuna matukio mengi yanaendelea huko sasa hivi nchini Nepal na ambayo yanatikisa vibaya mno nchi hiyo. Nepal inazidi kuwaka moto, Nepal inazidi kuwa ya moto kweli kweli. Viongozi wameanza kujiuzuru baada ya wananchi kuamua sasa liwalo na liwe, reform lazima ifanyike. Naam. Endelea kufuatia channel yako pendwa ya MCD Mwanafamilia ili endelee kupata update mbalimbali na matukio mbalimbali yanaendelea nchini kwetu, lakini pia na nje ya nchi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.